Kwa hiyo ni muhimu sana maisha yako au maisha yangu yazingatie kanuni. Vitu vingi vinashindwa kwenda maishani mwetu, si pepo, si shetani, wala si uchawi. Vitu vingi vimekwama kwenye maisha yetu kwa sababu ya kuishi maisha ambayo yako nje ya kanuni. Na ninashawishika kuamini kwamba ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna vitu wewe umekuwa ukifunga siku 7 kavu au 3 kavu, lakini kumbe hivyo vitu ulihitaji maarifa tu kidogo kuhusiana na hivyo vitu, na vitu vingetembea pasipo hata wewe kufunga siku 7. Lakini kwa sababu ya kukosa maarifa kwenye hilo eneo, unakuta unatumia nguvu nyingi mahali ambapo ulipaswa kutumia nguvu kidogo tu. Na ndio maana ukisoma tena Yohana 8:32, Biblia inasema mtaifahamu kweli, alafu kweli itawaweka huru. Maanake kwa kadri unapoongeza kiwango cha maarifa, ndivyo kadri unavyojiweka kuwa huru maeneo mbalimbali. Na kwa kadri ambavyo unakuwa huna uelewa wa kutosha, ndivyo kadri unavyoruhusu hali ya utumwa kwenye maeneo mengi, na ndivyo unavyoruhusu kuishi maisha ya utumwa. Kuna umuhimu sana wa kuishi kwa kufata kanuni. Kuna umuhimu sana wa kutembea na maarifa. Maarifa ni nuru, ufahamu ni nuru. Kuna vitu vingi vimekuwa na giza kwenye maisha yetu, si kwa sababu ya shetani, kwa sababu sisi tumeyakataa maarifa, hatuna maarifa. Mfano, ninapozungumza kuishi kwa kanuni, kuna kanuni za kuwa mhubiri mwenye upako, mhubiri mwenye nguvu, mhubiri ambaye akisimama vitu vinatokea. Ziko. Lakini pia ziko kanuni za kupata pesa. Sasa ukichanganya haya mambo ukaacha kutembea kwa kanuni, mahali ambapo ulipaswa kuomba wewe utatafuta, na mahali ambapo ulitakiwa kutafuta wewe utaomba, ama mahali ambapo ulitakiwa kubisha wewe utatafuta. Kwa hiyo utajikuta unafanya vitu ambavyo vinapishana, vinaenda mashoto mashoto. Kwa hiyo inakuwa ngumu kuweza kupenya. Umewahi kujiuliza kwa nini kwenye Injili ya Mathayo 7:7 Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa? Nilifikiri ingetosha tu kufunga hiyo huo mstari hapo ikabaki hivyo kwamba ombeni nanyi mtapewa. Lakini anaendelea anasema tafuteni nanyi mtaona. Alafu anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana yake kuna vitu hata uombe vipi havitatokea mpaka uingie kwenye hatua ya pili ya kutafuta. Kwa mfano, unapoamua kujichimbia kwenye chumba cha maombi au kwenye mlima wa maombi na ukawa ukiomba pesa kila wakati, Bwana nipe pesa, Bwana nipe pesa, Bwana nipe pesa. Ukimaliza kuomba basi tena unarudi baada ya siku mbili tena kwenye maombi hapo, Bwana nipe pesa. Nataka nikuhakikishie hautokaa upate pesa. Na hata kama ukipata pesa hutopata pesa ya kukufanya ukaweza kubadilisha maisha yako. Utapata pesa labda ya kula siku moja. Kwa nini? Kwa sababu upo nje ya kanuni. Baada ya kuomba inabidi uinuke ukafanye kazi kwa bidii. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 21:5, Biblia inasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu. Tena ukisoma hiyo hiyo Mithali 22:29, Biblia inasema wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake, huyo atasimama mbele ya wafalme, hata kaa mbele ya watu wasio na cheo. Maana yake unapokuwa na bidii katika kufanya kazi, ni mlango wa kuleta mafanikio kwenye maisha yako, ni mlango wa kuleta utajiri kwenye maisha yako. Lakini utajidanganya sana kama utaamua kujichimbia kwenye milima ya maombi na kwenye vyumba vya maombi ukiomba pesa hapo bila kwenda kuitafuta pesa. Pesa iko kwenye ile tafuteni nanyi mtaona. Lazima utafute hiyo pesa. Sasa watu wengi wanakataa kanuni. Mtu ameng'ang'ana leo anawekewa mikono na mtume huyu, kesho na nabii huyu, kesho na mchungaji huyu, kesho anaenda kwa askofu huyu akiomba pesa. Hapana, pesa haitokuja kwa kuomba. Fanya kazi kwa bidii. Pamoja na kuomba, lazima ufanye kazi kwa bidii. Ukifanya kazi kwa bidii pesa itakuja. Lakini utahangaika sana kama utataka upate pesa tu kwa kuomba. Haitawezekana. Hiyo ndio ninayosema kuishi kwa kanuni. Manake kanuni ya kupata pesa ni nini? Kanuni mojawapo ya kupata pesa ni kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo tusikatae kuishi maisha ndani ya kanuni. Matokeo yake tunaishi nje ya kanuni, lakini tunataka vitu vitokee. Vitu vingi vinakwama maishani mwetu kwa kuishi maisha ya hovyo hovyo ambayo hayako kwenye kanuni. Kwa kila kitu hakikisha unatembea kwenye kanuni. Ukitembea na kanuni vitu vitatokea.
Wakati mwingine hautatumia nguvu kubwa sana ya maombi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajipingi kwenye kanuni. Kanuni ni Mungu mwenyewe ameziweka. Hata unaposoma neno limejaa kanuni. Unataka kuwa mhubiri mwenye nguvu, litakupa kanuni ufanye nini. Unataka kumiliki uchumi, Biblia itakuonyesha ufanye nini. Kwa hiyo tembea kwenye kanuni. Ukitembea kwenye kanuni vitu vitatokea. Lakini ya kuwekewa na kubandikiwa mikono, utabandikiwa sana. Ukikataa maisha ya kanuni, hakuna kitu kitatokea, mwana wa Mungu. Lakini pamoja na kuombewa, ishi maisha ya kanuni, vitu vitatokea. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.